Huwa alladhi yuhyi wa yumitu, anarudisha tena sifa za Mwenyezi Mungu. Yeye ndo mwenye kutoa uhai na yeye ndo mwenye kutoa mauti. Yeye Mwenyezi Mungu ndo vyote vile vinatoka kwake. Uhai kauleta yeye, na tumesema kwa sababu huwa alhayyu, yeye kwanza Mwenyezi Mungu ni hai. Kwa hivyo sifa ile ya uhai katupa sisi. Vyote vyenye uhai vimepata uhai kutokana na Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu yeye mwenyewe yuko hai, alafu kaitoa ile sifa yake, sifa ya uhai. Kwa hivyo huwa alladhi yuhyi, yeye ndo anayetoa uhai, wa yumitu, naye ndo anatoa mauti. Yote mawili yako kwake, anakuleteni halafu anakuondoeni. Fa idha qada amran, basi anapoliamua jambo kuwa lifanyike, fa innama yaqulu lahu, hakika si vinginevyo huliambia jambo hilo kun, kuwa, fayakun, na likawa. Wala msipate shida ya kufikiri kwa Mungu anafanya vipi. Labda kama vile fundi seremala aletewe gogo alipasue, atengeneze mbao, sijui afanyeje, kabati atafute na misumari na ghasia, unakwenda kumuulizia ngoja kwanza, njoo wiki ijayo, kitu fulani sijamaliza. Kwa Mungu hakuna hiyo. Kwa Mungu ni kun fayakun. Na akitaka litumie muda ataliamrisha, haya, baada ya muda fulani liwe katika hali fulani. Basi si kwamba Mungu anasumbuka katika mambo yake. Hasumbuki. Kila yaumin huwa fi sha'n, analo jambo la kufanya. Fa idha qada amran, basi anapoliamua jambo, fa innama, hakika si vinginevyo, yaqulu lahu, huliambia jambo hilo kun, kuwa, fayakun, na likawa. Usipate tabu sana we ya kufikiria uhandisi wa Mwenyezi Mungu, vipimo vyake inakuwa vipi. Yeye ni amri tu, mambo yanakuwa. Kwa sababu hakija kuwepo kitu, yuko peke yake, akasema viwepo vikawepo, na kutokana na hivyo vitu akasema viwepo vingine vikawepo, hivyo hivyo. Huwa al-awwal wal-akhiru wadh-dhahiru wal-batin. Na hiyo ndio tauhidi yetu sisi. Na ukianza kumfikiria Mungu kwa picha ya kibinadamu ndio unapoanza kukufuru, ukamkadiria Mungu katika mambo ambayo ya upungufu. Mungu kwake hakuna upungufu, kuna ukamilifu. Kun fayakun ndio amri yake, baina al-kafi wa nun. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu anatupeleka sasa kwenye mambo yanayotokea katika maisha ya binadamu na hasa wale wanaopinga dini. Alam tara ila alladhina, je, hujawaona wale ambao yujadiluna fi ayati llahi, wanabishana katika aya za Mwenyezi Mungu, anna yusrafun, vipi wanageuzwa au vipi wanazugwa au vipi wanapumbazwa. Alam tara, je hujaona? Na tunasema ru'ya hii sio ru'ya basaria, sio kuona kwa macho, kuona kwa akili. Maana neno kuona dunia nzima linatumika kwa maana ya kuona kwa macho na kuona kwa akili. Hebu lete maoni yako, wewe unaliona vipi jambo hili kwenye kikao cha walemavu na mtu wenyewe ni kipofu kavaa miwani? Mimi mheshimiwa mwenyekiti, jambo hili naliona hasa limekaa vibaya, unaliona vipi na wewe kipofu? Sio uonaji wa macho, uonaji wa akili. Kwa hivyo iko ru'ya basaria na ru'ya ghairu basaria. Dunia nzima katika lugha zote iko kuona kwa macho na iko kuona kwa maana kuwa na maono ya akili. Tumefahamiana vizuri hapo? Alam tara, je hujaona? Manake hujazingatia kwenye akili yako. Ila alladhina yujadiluna, kwa wale ambao wanabishana, fi ayati llahi, katika aya za Mwenyezi Mungu, anna yusrafun, vipi wanazugwa, vipi wanadanganywa, vipi wanageuzwa katika ule ubishi wao. Sarafa yasrifu, manake ni kumgeuza mtu kutoka upande mmoja kumpeleka upande. Ingekuwa tunataka kutumia Kiswahili cha vijana tungesema vipi wanapelekeshwa? Maana vijana wanasema ananipelekesha pelekesha tu. Hawa wanapelekeshwa pelekeshwa tu, ndio yusrafuna. Watasrifi riyahi, na kuzisarifu pepo, wakati mwingine za kuwa kusi, wakati mwingine kaskazi, wakati mwingine matlai, zinasarifiwa huku na huku na huku. Sasa hawa yusrafuna wanapelekeshwa pelekeshwa tu. Leo wameambwa hivi, kesho wameambwa vile, hakuna mastakimu ya hoja. Hoja zao hazinyooki, hazisimami.
Na ndio kawaida mtu kama halitaki jambo halafu hana hoja anavurumisha tu maneno. Ah, bwana hatutaki, bwana hatutaki. Kama vile watu wanapinga kitu hivi lakini hawana hoja, utaona zogo tu, hatutaki lo, nyewezi tu, hatutaki lo. Uithibitisha, mmetunyang'anya. Kelele namna hii. Wala pelekeshwa pelekeshwa. Mtu ambaye anapinga kitu kwa uhakika au anakubali kitu kwa uhakika, ana hoja zilizonyooka, zimejipanga moja baada ya nyingine. Hafanyi zogo wala hana haja makelele. Bwana, nyie kamati bwana, matumizi yenu haeleweki. Mwaka jana mlituletea taarifa hii hapa, mkasema mapato ni haya, matumizi ni haya, balance hii hapa. Mwaka huu umetuletea taarifa hii, mbona zinagongana? Hapa pana namba hizi, hapa pana namba hizi. Anatoa uthibitisho taratibu, wala hana kelele yote, anathibitisha kitu. Lakini alokuwa hana hoja ana fujo kwenye vikao kupita kiasi. Na hata humu vijiweni ukitaka kujua, nenda kakae kidogo siku mbili tatu. Mimi nakaa kwenye vijiwe wakati mwingine linazuka zogo humo kwenye kijiwe, wala hujui wanajadili nini watu. Sio uongo. Ukitazama nini kasema huyu, kajibu nini, hamna kitu, kelele tu. Na ndio maana maeneo kama yale hayawezi kuzaa taaluma, kwa sababu taaluma inataka nidhamu. Sema kitu kwa hoja, unga mkono kitu kwa hoja, kataa kitu kwa hoja. Fujo, zogo haviwezi kusaidia na vinapoteza muda mwingi sana vitu kama vile. Anna yusrafun, vipi wanapelekeshwa pelekeshwa, wanababaishwa tu, hakuna hoja, wanafanya fujo tu. Alladhina kadhabu bilkitabi, wale ambao wamekikadhibisha kitabu hiki wakasema ni uongo. Alif na lamu, kadhabu bilkitabi, wamekadhibisha kitabu hiki, hawakitaki. Wabima, na kile ambacho arsalna bihi, tumewatuma nacho, rusulana, mitume wetu huko mwanzo, pia wamekikadhibisha. Maana huko nyuma imetumwa Taurati, imetumwa Zaburi, imetumwa Injili, na vyote vimemtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuikubali Qurani. Wao wameikataa hii na vile vilivyotangulia vilivyotabiri wamevikataa kwa sababu vimekitaja hiki. Imekuwa kukataa Qurani na kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni pamoja na kukataa baadhi yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia na mitume wengine waliotangulia. Tumefahamiana vizuri hapo? Kuna sehemu moja katika Biblia inasema, nitawaombea Baba awaletee mfariji. Sasa wanaulizwa mfariji ni nani? Yaani Nabii Isa kwa mujibu wa kitabu hicho anasema nitaomba kwa Mungu akuleteni mfariji. Wanaulizwa mfariji ni nani? Ah, yeye kasema nitakuombeeni akhi, Mungu akuleteni mfariji. Ye anaomba aletwe mfariji, sio yeye. Kwa hiyo mfariji ni mwingine. Nani huyo mfariji ambaye ataleta faraja? Nani? Tutajieni. Wanababaika sasa. Oh, sijui Petro. Petro ndo yupo hapo wakati hiyo dua, hayo maneno yanasemwa, Petro yuko hapo. Umenifahamu? Kila kinachosemwa wanababaika babaika. Ala kul hali, kila unakokwenda, kwenye Taurati utakuta, kwenye Zaburi utakuta, kwenye Injili utakuta. Pamoja na kupotoshwa vitabu hivi na mengine mengi kuondolewa, bado yako mengine yanadokeza yale yale. Tumefahamiana? Kwa hivyo hata vilivyotangulia vimeyataja haya. Wama arsalna bihi rusulana, na kile ambacho tumewatuma nacho mitume wetu. Fasawfa ya'lamuna, basi watakuja kujua hawa. Suala la kuamini na kutokuamini litakuwa ni lao, lakini kujua watajua. Umenifahamu? Sasa kama watafanya baghyan, kwa chuki tu, hilo jambo jingine. Na ndio mara nyingi adui yako mkubwa ni yule anayekujua. Anakujua fika ke hataki, yule ndio anakuwa adui mkubwa kwa kweli wako, kwa sababu inakuwa ni chuki, choyo. Yule asiyokujua baadaye anafika mahali, kumbe hana tabu yoyote, watu wanamsema vibaya tu maskini. Na haya tumeyagundua, mimi katika maisha yangu nimegundua kuna watu walikuwa wananichukia mimi kwa kusikia tu, lakini wakija wakinisikiliza sasa, mbona anaosema tofauti na huyu mtu alivyo, unaona mwenyewe sasa anamalizika. Yule alikuwa hajui, lakini yule anayekujua hasa akakuchukia, yule huna cha kumwambia, sababu ana chuki binafsi. Sasa utafanyaje? Kwa hivyo elimu wakati mwingine inasaidia sana kupunguza matatizo.
Kujua watu, kuyajua mambo kunasaidia kupunguza nini? Matatizo. Lakini kuto kumjua mtu halafu ukawa unachukia tu, au wakati mwingine kumpenda mtu kwa kusikia tu. Waweza kusifiwa chakula, wewe ukasifiwa chakula, ukasifiwa chakula, ukaenda ukala ukasema ah, hizo sifa ni nyingi kuliko chakula chenyewe kilivyo, kumbe kimesifiwa sana, kumbe hamna lolote eh? Na unaweza ukaambia chakula kibaya sana hicho, makopa lo, mhogo umevunda, umeoza, si nini. Ukaenda ukaja kuupata kwa chukuchuku ya pweza, kwa la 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 la, bora hii kuliko biriani kumbe. Kwa hivyo maelezo wakati mwingine na maneno yanaweza akakuvuruga eh? Utulie sana. Fasaufa ya'lamuna, basi watakuja jua eh? Watakuja wajue ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Wakati gani? Kasema idhil aghlalu fi anaqihim, pale mapingu yatakapokuwa katika shingo zao. Aghlal ni pingu, au kwa neno la zamani kongwa, makongwa. Kuna sehemu inaitwa Kongwa kule Dodoma eh? Iko Kongwa, makongwa. Kongwa ni nini? Ni lile ambalo wanatiwa mbwa aghlabu wa polisi hapa kwenye shingo, kama bangili nene, halafu tena ndo linafungwa mnyororo. Kongwa ni bangili nene sana linatiwa shingoni, au pingu ya mfungwa, unaona humu mkononi kongwa, alafu katikati ndo mnyororo, lile inaitwa kongwa katika Kiswahili cha zamani sana, makongwa yanaitwa. Idhil aghlalu, pale makongwa, fi anaqihim, yatakapokuwa ndani ya shingo zao, au pale mapingu yatakapokuwa ndani ya shingo. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la. Idhil aghlalu fi anaqihim, pale ambapo pingu zitakuwa katika shingo zao, wasalasilu, na minyororo. Silsila ni mnyororo, salasilu minyo, salasila wa aghlalan wa sa'ira, tena kule minyororo na mapingu na moto. Sasa idhil aghlalu, pale mapingu, fi anaqihim, mguu na kongwa moja kama lile bangili, na huku bangili nyingine kubwa, alafu katikati mnyororo, alafu mnyororo tena unakuja kurefuka, unakuja zake juu mpaka kwenye mikono, huku tena kongwa na kongwa mnyororo, halafu unakuja zake mnyororo mpaka shingoni, na kongwa jingine kwenye shingo, anajikokota. Ndio ilivyokuwa zamani, wanafungwa namna hiyo. Hasa huyo anapokuwa mkorofi sana, ndio anafungwa namna hiyo mpaka mahakamani anakuja huko vile. Idhil aghlalu fi anaqihim wasalasilu, basi pale mapingu yatakapokuwa shingoni mwao na mnyororo, yushabun, wanasukumwa. Yushabuna, wanasukumwa. Sahaba ni push. Katika hii milango ya kigae hii inaandikwa kwa Kiingereza pull, vuta, push, sukuma. Siku hizi wanaandika Kiswahili, lakini zamani walikuwa wametuzoesha sana Kiingereza. Pull manake vuta, push manake sukuma. Sasa kwa Kiarabu ishab ndio sukuma. Tumefahamiana eh? Ndio yushabun, watasukumwa, watavurumishwa. Wasalasilu yushabuna, na mnyororo wanasukumwa, wanapelekwa mbele. Kiswahili kingine kile cha bongo, wanaswagwa. Wewe Mkongo unajua kuswaga? Kuswaga? Unaswaga mbuzi we? Eh? Kondoo, hash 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 hash, unawapeleka kwa fimbo. Kwa hivyo unawasukuma mbele. Hawa wanasukumwa motoni kwa namna hiyo, bila heshima wala adabu, kwa sababu huku duniani nao hawakuwa na heshima na dini ya Mwenyezi Mungu wala adabu. Jazaan wifaqa, malipo mwafaka, sawa sawa na makosa waliyofanya. Fil hamimi, katika maji ya moto. Wapite kwanza kwenye maji ya moto, kama vile ng'ombe wanavyopitishwa kwenye lile josho. Wanapelekwa waingie kwenye josho lile, kuna shimo maalum hivyo, wanashuka na wanapanda, alafu linakuwa na maji, wanakoga. Hawa wanapitishwa na mapingu yao ndani ya maji ya moto kwanza, kama vile wanyama wanaopitishwa kwenye josho. Hamim Ni maji yanayopwaga. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, watanyweshwa maji ya moto yakate kate matumbo yao. Fil hamimi, katika maji ya moto. Thumma, kisha baada ya kupita hapo, finnari, katika moto, yusjaruna, watachomwa. Yusjaruna, watanini? Watachomwa. Wa idhal biharu sujirat, na bahari zitakapochomwa moto ziripuke zote kama mafuta siku ya Kiyama. Kwa hivyo ile ya kupita kwenye maji ya moto kwanza, ile ni mapokezi, wanapokelewa ile. Simekupeni kile kisa cha yule jamaa alipofika gerezani, kishapewa zile nguo za ufungwa nini, kavaa, akachezea kibao kizito sana, akajiokota. Shikozwa vipi? Akaambiwa bwana, hii chai tu. Naye hakukubali, akampiga kofi zito sana yule askari aliyompiga pale, na alikuwa kijeba cha kweli, akaanguka. Wakaja askari wakaona, kwani unampiga askari? Akasema sijampiga, nimemrudishia vikombe vyake, chai yake ilikuwa tamu sana, kanipa chai nimekunywa, amerudisha kikombe. Alichezea kisago, wewe huna adabu, wewe unafanya utani huku gerezani. Akazidi kupigwa. Sasa ile kuingizwa kwenye maji ya moto chai bado, sasa vikombe havijarudi eh? Thumma fi nari yusjaruna, kisha katika moto watachomwa, wataripuliwa motoni. Thumma qila lahum, kisha wataambiwa aina ma kuntum tushrikuna, wako wapi mliokuwa mkiwashirikisha na Mwenyezi Mungu? Wako wapi? Mbona hakuna hata mmoja anayekuja kukuteteni hapa sasa? Na hiyo ni kejeli. Kejeli nayo ni adhabu. Wakati mtu keshateseka, halafu unakwenda kumwambia maneno ya kumkumbusha kule alikotoka, si balaa hiyo eh? Ndio kama mwanamke keshazini, keshabeba ujauzito, keshajifungua na yule bwana hayupo, afu yule mumeo yuko wapi kukuhudumia? Inakuwa unamkera sana eh? Unamkera sana. Maana kero tena hiyo psychological torturing, unamtesa kisaikolojia sasa eh? Mbali na adhabu ya kujifungua pale, bwana ndo hayupo, hakufyagilia wala kumwagilia maji shamba. Turudi. Thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikun, kisha wataambiwa wako wapi mliokuwa mkiwashirikisha min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na hapa wasomaji wengi wanapenda kuunganisha thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, iungane hapo kwa sababu ya ile maana inanyooka zaidi ukiunganisha eh? Mkishirikisha dhidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Qalu, watasema dhallu anna, wametupotea, wametoka unyoya, hawapo, wametupotea, hatuwajui walipo. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, watababaika, lakini hatukuwa tukiomba hapo mwanzo kitu chochote kwao, tulikuwa tunamuomba huyu huyu Mungu tu, wale tulikuwa tunawatumia tu, impitie impitie impitie, kiriofu anwani tu, kodi namba tu ile, tukimwomba huyu huyu Mungu. Unaka hawa tulikuwa tunawatumia tu. Wanajaribu kubadilisha badilisha maneno kidogo na kubabaisha eh? Lakini ndio visingizio ambavyo havitasaidia chochote. Mwenyezi Mungu anayaleta mwanzo haya kwa sababu siku ya Kiyama atasuta, atawasuta watu. Sikukwambieni ya kuwa haya na hayatatokea, ndo haya haya. Kwa sababu Mwenyezi Mungu elimu yake haina mipaka, anayajua ya mwanzo, yaliyopo na yatakayotokea, yote ya mwisho anajua. Kwa hivyo anadokeza tu yatakayotokea tupate picha kabisa sisi. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, lakini hatukuwa tukiomba hapo mwanzo jambo lolote, wale tukiwashirikisha tu. Kadhalika yudhillu Allahu alkafirina, namna hiyo Mwenyezi Mungu huachia kupotoka watu makafiri, atawachilia mbali wapotoke wababaike siku ya Kiyama. Dhalikum, wataambiwa hilo nyinyi, bima kuntum tafrahuna fil ardi, kwa vile mlivyokuwa mkifurahi kule duniani, bighairi alhaqi, pasina haki.
Mkishangilia, mkifurahia mabaya yenu pasina haki. Kufurahi kunatakiwa, lakini kuwe kwa haki. Nyinyi mlikuwa mkifurahia mambo bila nini? Bila haki. Ushamuibia mtu unafurahi, unajua na wewe mjanja. Ushamtapeli mtu, ushampandisha, ushamtia mtu changa la macho, ushampandisha mkenge, unakwenda kujisifu. Tafrahuna bighairi alhaqi. Furahi lakini kwa haki. Umefanya kazi, umeuza, umetoka jasho lako, umepata riziki, furahi, vaa vizuri, kula vizuri, lakini kwa haki. Tumefahamiana? Lakini je, mnafurahi kwa njia za batili, mnaonea watu, mnadhulumu watu, mnatesa watu, halafu mnafurahia. Sasa na nyie sasa yapateni huku akhera, na wale wanyonge wapate nafuu. Dhalika, imekuwa hivyo nyinyi, dhalikum, imekuwa hivyo nyinyi, bima kuntum, kwa vile mlivyokuwa, tafrahuna fil ardi, mnafurahia, mnashangilia kule duniani mambo yenu, bighairi alhaqi, pasina haki, wa bima kuntum tamrahuna, na mlivyokuwa mkiringa, mkitia nyodo, maneno ya vijana, kama Luqmani alipomwambia mwanawe, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi hii kwa maringo, kwa mikogo. Tamraha, mnaringa, mna madoido, mna manjonjo, hata mkitembea utafikiri unayumbishwa na mawimbi. Unamwangalia mtu namna hii, unasemaje wewe? Pesa zinakufanya ujione nini? Mambo madogo sana haya, hizi takataka tu, Vijisenti tu, milioni 1 vijisenti tu, Anamuhonga mwanamke gari, sasa vijisenti, watoto wazuri kama wacha chukue, Du, tamrahuna mnaringa katika dunia huko, Wataambiwa udkhulu. Na hii aya ikianza unasema udkhulu, ukianza nayo ikiwa utaunganisha wa bima kuntum tamrahuna dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Ukiunganisha sema dkhulu, ukianza sema udkhulu. Na kwa sababu hii ni mwanzo wa aya na mara nyingi haiunganishwi, utasoma udkhulu, kama kule udkhuluha bisalam, watu wa peponi. Udkhulu, ingieni, abwaba jahannama, milango ya jahannam. Kwa hivyo inaonekana jahannam ina milango, sio lango, milango. Na pepo nayo ina milango. Milango kwa nini? Kwa sababu ile milango inakwenda kwa mujibu wa daraja. Kama uwanja wa mpira, jukwaa kuu lina mlango wake VIP. Urusi kule kwa pata sote kuna mlango wake. Si daraja la pili mlango wake. Ile milango kwa mujibu wa madaraja. Kwa hivyo kila mmoja kwa daraja lake. Mlango wa watu wenye kiburi na kujiona na majigambo, huo anaingia Firauni na watu wanaofanana naye. Umefahamu? Mlango wa watu wenye choyo na hasadi na nini, anaingia Abu Lahab na wanaofanana naye. Umenifahamu? Mlango wa wachawi mlango wa majambazi na matapeli na wezi, huo. Mlango wa wazinifu, mlango wanaolawiti na kulawitiwa, huo. Ile milango inakwenda kwa mujibu wa daraja za mtu katika dhambi. Kama ilikuwa peponi, milango inakwenda kwa mujibu wa daraja la mtu, kwa mujibu wa sababu zake. Na humo ndani mna mambo tofauti kwa mujibu wa mlango alioingilia mtu. Udkhulu abwaba jahannam, ingieni milango ya moto wa jahannam, khalidina fiha, hali ya kuwa mtadumu humo, msifikirie kutoka nya. Hii habari tena huku mshasajiliwa kwenye daftari la wakaazi wa motoni, hamtoki. Khalidina fiha. Fabisa, basi ubalo ulioje mathwa almutakabbirin, wa makaazi ya watu wenye kufanya kiburi. Unaona kitu kikubwa hapa, kufanya kiburi inaonekana ni dhambi kubwa sana. Ndio dhambi hasa ya Ibilisi aliyosema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mlango wa kiburi au unaongozwa na Ibilisi mwenyewe.
Fabisa, basi ubaya ulioje, mathwa wa makazi almutakabirina, ya wenye kufanya kiburi. Bisa, ubaya ulioje, kama ilivyokuwa neema, uzuri ulioje. Fabisa, fabisa almasir. Na mathwa ni makazi. Wama kunta thawiyan fi ahli Madyana, na hukuwa mkazi katika watu wa Madiana. Mathwa makazi. Hata pale Yusuf asema innahu rabbi ahsana mathwaya, huyo ni bwana wangu kafanya vizuri makazi yangu. Fabisa, basi ubaya ulioje, mathwa wa makazi almutakabbirina, ya wenye kufanya kiburi. Sasa Qur'ani inamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasbir, basi vumilia, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi yake. Na sisi sote tunatakiwa tufanye subira, inna wa'da Allahi haqqun. Hilo ndo kubwa. Manake ungekuwa unasubiria kitu ambacho hakina ahadi ya kweli, ungekuwa unaumia tu. Lakini unasubiria kitu ambacho ahadi yake ni ya kweli, ya haki, una tatizo gani wewe? Na wanazuoni wamezigawa subira, kuna asabru fi wasabru li wasabru ala, inategemea inavyotaaddi kwa herufi jari kule mbele. Lakini tuziguse tu haraka haraka hizi tatu. Asabru fi ni kusubiri ndani ya tatizo. Yaani wewe unaumwa alafu unafanya subira umo ndani ya hayo maradhi yako, hubabaiki. Au maskini huna pesa lakini unafanya subira ndani ya huo maskini wako. Au una kesi unafanya subira ndani ya hayo mashaka ya kesi ulionayo, hupapariki kwenda kwa waganga, si kuroga, kufanya hivi. Asabru fi. Asabru ala, kuvumilia dhidi liko jambo baya linakuandama, lakini wewe unasubiri mpaka limalizike. Kama litamalizika sasa hivi au litamalizika baadaye kufa, lakini wewe unalisubiria tu. Pengine kuna mtu anakuchukia, kuna watu hawakupendi, lakini wewe unavumilia. Asabru ala, yani kuvumilia maudhi. Na asabru li ni kuvumilia jambo kwa kutarajia kwamba iko siku, iko siku, iko siku. Ndio kule kwamba wasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hut idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu. Wasbir li hukmi rabbika, isubirie hiyo nakuja hukumu ya Mola wako, ngojee tu. Wala takun ka sahibil hut, usiwe kama yule mwenye wachewa, bwana wachewa yule Nabii Yunus alioambiwa subiri akatoroka. Usiwe kama hivyo. Kwa vile sabri zinagawika sabru li wa sabru fi wa sabru ala, tegemea huko mbele herufi gani inakuja katika kumaanisha nini. Lakini mada yake pana tumeigusa hapa kidogo tu. Basi fasbir, vumilia, inna wa'da Allahi haqqun. Hapa inaonekana ni asabru li, subiri kwa sababu itakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu jambo. Hakika ahadi ya Mola wako ni kweli. Fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, basi ama tukuoneshe kwa hakika baadhi ya tunachoahidi, au natawaffayannaka, au tukutimizie muda wewe wa kuishi. Fa ilaina yurjauna, basi kwetu wanarejeshwa kila siku. Mambo mawili tu anaambiwa, wala usio na wasiwasi. Moja, fa imma nuriyannaka, ama tukuoneshe kwa hakika baadhi alladhi naidum, baadhi ya tunaoahidi kwamba watashindwa hapa, wataharibikiwa vibaya vibaya, tukuoneshe hasa. Na hili Mungu kalifanya. Abu Lahab kafa kifo kibaya sana, na mtume bado yupo hai, na ile tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ikathibitika, kaangamia. Abu Lahab, historia inaonesha kaliwa na fisi. Historia inaonesha Abu Lahab kaliwa na nini? Na fisi. Hao watu wa bara wanamjua fisi. Aliumwa yule Abu Lahab, akawa anatoka mafunza nini, mchafu. Jamaa zake wakamhudumia mpaka wakachoka, wakampeleka kwa mganga wa kienyeji majangwani huko afanyiwe matibabu. Sasa yule mganga ni mtu wa mahema, akamtengenezea hema maalum, akamweka pale kwenye hema, ikawa anamuuguza, anamkagua, anampaka dawa na nini, lakini ndo hajiwezi, yuko pale pale. Akatoka yeye kwenda zake kuwinda huko, fisi likaingia huko, lina njaa, hakuna mbuzi, hakuna nini, ikamkuta yule mgonjwa akamburura bwana.
Na fisi lina nguvu, unalijua fisi linavyokuwa lile. Akamkamata miguu ile, akavuta, akamwangusha, akaja naye akamburura huko pembeni kwenye majabali, akamla wote. Watu wameanza kukuta mifupa tu. Nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ama tukuonesha hasa kwa hakika we Muhammad baadhi ya tunaoahidi kwamba hawa wataangamia tu. Abu Jahal, Utba bin Rabia na Umayya bin Khalaf, hawa ndio waliokuwa wakubwa wa kupanga mambo katika baraza la utawala kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekufa wote kwenye vita vya Badr. Anawaona hivi hivi Mtume sallam, tena yuko kwenye shamiana, kwenye jukwaa, anaangalia vita, anaona hivi wanavyomalizwa. Kwa hivyo nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ama tukuoneshe kwa hakika baadhi ya tunachowaahidi, au natawaffayannaka, au tukufishe we ufe kabla ya wao, wengine wabaki hasa wanatamba ushakufa, lakini failaina yurjauna, basi kwetu wanarejeshwa, watakufa tu na wao watakuja tu huku. Hata kama utakufa we mwanzo, wao makafiri wakabaki, lakini hawa nao hawatobaki milele, watakufa na kuja sawa. Na wako wengine wamekuja kufa baada ya Mtume Muhammad sallam kufa, wako, lakini si wakubwa wale sio maarufu. Yale magogo yote makubwa makubwa yameporomoka, na yeye mwenyewe akiyaona na kuyashuhudia moja baada ya nyingine. Lakini Abu Sufyan alikuja akaslimu. Sasa tena uhakiki una wengine wanasema kuslimu kwake ndio hivyo hivyo, wengine wanasema madhali kaslimu basi yale ya nyuma tuyasahau, yeye na mwanawe Muawiya na nini na mambo kama. Lakini ala kula hali tunachosema ni kwamba wako waliokuja kufa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii inakujenga wewe kwenye subira. Madhali maisha ya dunia yana ukomo, na madhali sote si duniani tutakufa, hakuna kubwa kwa Mungu, yote sawa sawa tu. Makubwa kwetu sisi tu hapa, kanizulumu, kaniibia, akachukua majumba, kanifanyia hivi, hapa tu makubwa, lakini kwa Mungu hakuna kubwa, yote madogo kwa Mungu, yote madogo yatamalizwa yote, na kila mwenye haki atatendewa haki yake, na kila dhalim ataadabishwa. Tufike hapa insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.